Kwa hiyo tuko vizuri kwa maana ya ratiba ya chama na namna ambavyo inaendana na ratiba ya tume zetu zote mbili za uchaguzi kwa maana ya Jamhuri ya Muungano na kule Zanzibar. Mpaka leo hii katika mchakato wa chama, ningependa kusema kwanza tumefanya vizuri sana kwa maana ya kuonesha dunia namna gani mchakato wa ndani wa chama chetu ulivyokuwa wa kidemokrasia, na mchakato wetu wa ndani ulianzishwa na mchakato wa ndani wa kupata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo zoezi la kupiga kura za maoni kwa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na mgombea urais kwa nafasi ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tulifanya hadharani. Lakini kubwa kuliko kipindi hiki tuliamua tufungue wigo mpana zaidi ili kila aliyeomba dhamana kwa unyenyekevu mkubwa kwenye chama chetu, sisi viongozi tusiwe sisi tunaoamua wewe na wewe na wewe muende kwenye kura za maoni. Tulipenda wote waliomba dhamana wapate nafasi sawa, waende kwenye kura za maoni, wakaonekane kwa viongozi wetu waliopewa dhamana ya kupiga kura za maoni ya awali kwa mujibu wa ibara yetu kama ya 60 hivi kwenye katiba ya chama chetu. Nafikiri kipindi kile tuko kwenye kura za maoni, sidhani kama kuna chama Afrika hii kimekuwa na mchakato wa kidemokrasia wa wazi namna ile. Tunaheshimu sana na kutambua mchango wa vyombo vya habari. Pahala pengine mlikwenda mkarusha matangazo ya moja kwa moja wakati wa michakato ya kura za maoni ya awali ya ubunge kwa mfano, maeneo kadhaa wa kadhaa. Hata mkaenda mbele zaidi kwenye michakato ya kura za maoni ya viti maalum katika jumuiya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Kwa kweli kila mtu ni shuhuda kwamba kiwango cha demokrasia na uwazi uliofanyika umeandika historia, umevunja rekodi hapa Tanzania, lakini kwa vyama rafiki Afrika nzima na ulimwengu ni kote.